Janga la ukame linaendelea kuathiri maeneo mbalimbali katika kaunti tofauti humu nchini. Serikali sasa imetaja kaunti 4 kuwa katika hatari zaidi. Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kama janga la kitaifa. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Hali ya ukame nchini inazidi kuwa mbaya zaidi katika kaunti tofauti. Maeneo mbalimbali ya pwani, kaskazini na mashariki mwa nchi yakiathirika pakubwa. Maeneo haya yanakabiliwa na uhaba wa chakula, ukosefu wa maji na tayari mamia ya mifugo yameangamia. Kaunti nne zimetajwa kuwa katika hali mbaya zaidi.
As His Excellency the President declares drought as national disaster, 4 of the 10 counties have now moved into the alarm stage, meaning the drought situation in the country is worsening. These are the counties of Wajir, Marsabit, Garissa, and Isiolo. These 4 are in the alarm stage, and our experts are telling us if the rains don't come in October, because we're expecting the short rains October to December, then the situation in the country would worsen.
Kwa mujibu wa Wizara ya Ugatuzi, kuna hofu ya kuongezeka maradufu kwa idadi ya familia ambazo zimeathirika na janga la ukame iwapo mvua haitanyesha mwezi wa Oktoba.
As part of the upscaling of interventions to release another 559 million shillings. This money would be going to the 4 worst hit counties.
Kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni pamoja na Wajir, Marsabit, Garissa, Turkana, Lamu, Taita Taveta, Isiolo, Mandera, Kilifi, Samburu na Tana River. Vijito kadhaa, vidimbwi vya maji pamoja na mimea mashambani imekauka katika maeneo tofauti kaunti ya Kwale.
Kwa hivyo sisi tunateseka sana, tunaomba serikali itusaidie na njia yoyote ya maji, chakula. Kitu cha kwanza hapa ni maji. Hata huyu mtoto alikuwa anakuja duniani anaanza kuwekwa maji.
Hapo ukipata maji umeenda kama kilomita 10 au kilomita 20.
Serikali sasa inajizatiti kuwasaidia waathiriwa baada ya kutangaza hali ya ukame kuwa janga la kitaifa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.